Bana, pikipiki ndio hii hapo. Si umeiona?
Ndio bosi, nimeona mpya kabisa.
Eh bwana. Mimi kwa mkataba wangu bana nataka kwa siku nataka shilingi 8,000 tu, 8,000 tu.
8,000 bosi, limeisha. Mimi kazi za pikipiki nimefanya muda mrefu.
Eh.
Nadhani umeambiwa mimi ni mwaminifu hapa.
Eh, ndo maana
Eh, ndio maana nilikuwa nataka.
Ah, Mlamu, Mlamu kama Mlamu shemeji. Oa, dadangu anakukubali wewe vipi brother? Sema punguza kukimbiza pikipiki ndugu yangu.
mambo ni aje?
Punguza kukimbiza pikipiki. Yaani unapopata pikipiki tulia nayo kwenye lodi. Wewe si unaona ajali ulizokuwa unazipata?
Oh, wewe.
Dada mwenyewe alikuwa anashtuka. Alikuwa anashtuka kabisa Mlamu. Mlamu acha hiyo tabia.
Oh, asa Mlamu nani wewe?
Eh?
Mlamu nani?
Wewe si Mlamu wangu wewe.
Mlamu wako kivipi? Mimi nawe tunajuana.
We Mlamu.
Mlamu kivipi?
Sasa kwani mimi nisimjue Mlamu Kishandu? Wewe si boda boda Kishandu Mlamu?
Ah, bosi ona, sikia tajiri, ona.
Umesikia Mlamu?
Ona tajiri. Bosi, yani huyu jamaa mimi simfahamu. Tunaweza tukakaa.
Mlamu.
Oh, wewe nani Mlamu mwanangu?
Ah, nimekufananisha. Ila kama Mlamu.
Sasa Mlamu kivipi? Wewe uone kabisa kama mpaka ni mwenye dili la pikipiki pale.
Nimekufananisha.
Ona ngoja basi kwanza mwanangu. Kwa hiyo mimi ni Mlamu uongo?
We Mlamu.
Mimi ni Mlamu.
Nimekufananisha.
Kuna vigezo.